Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Hata jeshi la polisi lina nafasi ya kujisahihisha, lisitumike tu kwa njia ya kulinda amani kwa njia ya fujo, halafu napiga mabomu. Unaopiga mabomu ni akina mama. Ningekuwa mimi ni polisi siku hiyo, ningenunua kanga, ningenunua vitenge na ningewachapa tu akina mama kwa vitenge na kanga hizo. Chapa tu bwana mama, mwambie ondoka, chukua zawadi yako hiyo. Hawakuwa na silaha hawa watu. Kwa nini tutumie nguvu za ziada hivyo? Mimi naamini nafasi tunayo. Tuna nafasi pia hata ya kuongeza uwigo ndani ya polisi. Sina uhakika, sijui structure iliyomo ndani ya polisi. Lakini sasa ni muda mwafaka wa kuwatafuta hata philosophers wa jeshi la polisi, sociologist wa jeshi la polisi, anthropologist wa jeshi la polisi. Jeshi letu tulipoliticize, tuliingizie siasa likomae. Kupigapiga watu namna hii sio dalili ya ukomavu. Na mimi haya yote nayafikiria kama ni majeraha tuliyoyapata, hatujapona. Hiyo tarehe 29 hatujapona, tuna majeraha na waliojeruhiwa ni wengi. Ni sisi tuondokane na mazingira haya ya nguvu kila wakati, na mbaya zaidi unatumia nguvu katika eneo la ibada, na eneo la ibada ni pana, halifungwi tu na ule ukuta. Mimi eneo la ibada linaenda mpaka kwenye barabara hiyo ya rami. Sasa mimi kwa kitendo hiki kweli ninalaani, sio kitendo kinachopaswa kupokelewa na mtu yeyote mwenye busara, akili na hekima. Tunahitaji katika mazingira yetu, tunahitaji kuwa watu waliojiongeza nia kujenga amani. Tuwe na watu wa namna hiyo, na daima tutumie zaidi hata hekima na busara katika kutii amri. Katika kutii amri. Mimi sidhani kama polisi yeyote anaweza akaambiwa ua na akamwona mama yake pale akasema nimeambiwa kuua na kuua mama. Haiwezekani tu. Kuna linki kubwa sana kati ya wewe na mama yako na baba yako na mtoto wako. Lakini mazingira tunayokuwa nayo, tunatengeneza mazingira ya kuogopa. Kwa hiyo tendo hili mimi la polisi kutumia nguvu katika eneo la kanisa kuu jimbo la Musoma ninalilaani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.